Unaweza kujiuliza pengine labda ni vipigo, adhabu za kupitiliza za wazazi, ama ni kitu gani katika hili ambalo tunakufahamisha hivi sasa. Taarifa zinasema kwamba mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Migombani, Doris Venance mwenye umri wa miaka 16 anadaiwa kutoroka nyumbani kwao Tabata Segerea tangu Juni 4 mwaka huu kwa madai ya kufanya vibaya katika masomo yake. Baba mkubwa wa mwanafunzi huyo Charles Kinyera amesema kwamba Doris aliondoka nyumbani siku hiyo majira ya saa 5 usiku akiwa amevaa shati la rangi ya kahawia na suruali ya kulalia ya bluu. Amesema alimtoa nyumbani kwao Mwanza mara baada ya kumaliza elimu ya msingi na kumhamishia katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari ili kumpa msaada wa kielimu. Akinukuliwa anasema kwamba hivi karibuni alishawahi kuniambia kuwa anaomba nimrudishe nyumbani kwao Mwanza kwa sababu anahisi kuwa anapoteza muda kutokana na kufeli mitihani yake kadri siku zinavyokwenda. Hata hivyo amesema kwamba alimtia moyo na kumshauri aongeze bidii kwa sababu elimu ya kijijini aliposoma ya msingi ni tofauti na mjini, lakini siku ya Jumatano ya wiki iliyopita mtoto huyo akatoroka usiku. Akinukuliwa tena anasema kwamba tuligundua kuwa ametoroka mara baada ya kukuta funguo zikining'inia mlangoni, na tulipotazama katika kamera za CCTV tukamwona alivyokuwa anatoka. Mpaka sasa inakaribia wiki nyumbani kwao Mwanza hajafika na wala hapa nyumbani hayupo. Amesema amekwisha kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Tabata na kupewa RB yenye nambari TBT mkwaju RB mkwaju 2635 mkwaju 2022 kwa yeyote atakayemuona atoe taarifa katika kituo hicho. Mambo ni mengi na kila mmoja na mipango yake katika maisha, na hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kipo nyuma yake na ni nini hasa kinamfanya asifanye vizuri katika masomo yake, lakini pia nini kinamfanya afikirie kuachana na masomo na kuendelea na maisha yake. Hapa unaweza ukatupa tu maoni yako na sisi pia tutayasoma. Mimi naitwa Harith Jaha.